Pingamizi moja ambayo katika pingamizi moja ya 8 ameridhika kwamba hati ya kiapo ambayo inaambatana na yale maombi ilikuwa na hitilafu za kisheria. Kwa hivyo amefuta vifungu vya hiyo hati ya kiapo, lakini akaridhika kwamba vifungu vyote ambavyo vilibaki viko sawa sawa. Na kwa hivyo ameelekeza kwamba tarehe 2 mwezi wa 9 atakuja kusikiliza hayo maombi ya Bwana Lissu kupewa ruksa kufungua maombi ya marejeo. Maombi haya ambayo kama ambavyo tulikuwa tumesema, pamoja na hiyo hoja kama huyo mbunge teule asimamishwe kuapishwa au hapana, atasikiliza yote pamoja hayo. Kwa hivyo naomba tuvute subira, tuje tena hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 ili aweze kusikiliza, ili aweze kuwasikiliza mawakili wetu katika hayo maombi sehemu ambayo imebaki. Nawashukuru kwa kufuatilia, tumeenda vizuri na Mungu awe pamoja na sisi. Tumeona kazi ambayo imefanyika pande zote kwa kweli, upande wa mawakili wa mleta maombi, lakini vile vile na upande wa mawakili wa spika pamoja na mwanasheria mkuu. Wamefanya kazi kubwa ambayo imewezesha sasa jaji akaweza kufanya hayo maamuzi ambayo ameyafanya sasa hivi. Naomba msiniulize swali kwa sababu nilikuwa tu nawapa mrejesho, nawapa kwamba kimetokea kitu gani. Tusubiri mkaripoti vizuri, bila ushabiki, bila upendeleo. Tusubiri hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 ambayo ni wiki ijayo. Na ndio hivyo, kuanzia kesho mpaka hiyo tarehe nafasi ya mheshimiwa jaji haijakaa vizuri, ndio maana amevuta hiyo tarehe mpaka tarehe 2. Nawashukuru kwa usikilizaji mwema.